Ratiba ya mazishi ya familia ya ndugu wanne waliofariki kwa ajali huko Bagamoyo imetolewa siku ya leo, ambapo kaka wa marehemu kati ya watu wanne, ambapo tunajua ni kulikuwa kuna kaka lakini kulikuwa kuna wadada watatu ambao pia walifariki kwenye ile ajali. Kaka atazikwa Ugweno huko Mwanga, wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, lakini pia ndugu wengine watatu tunazungumzia hapa, wadada watatu watazikwa hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 8. Wataanza kwa ibada ya misa ya kuaga ambayo itafanyika Lugalo Gofu, na baada hapo watapumzishwa katika nyumba yao ya milele siku ya tarehe 8. Jina langu ni Yasini Ngitu, nyuma ya kamera ninayo Brian. Ngoja nikuunge na taarifa kamili.
Kaka atazikwa Ugweno. Kwa hiyo kesho saa 6 maandalizi yatafanyika Lugalo, ambako wapendwa wetu ndio tumewapumzisha tangia jana walivyoletwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo maandalizi yote yatafanyika katika hospitali ya Lugalo. Saa 8 kamili tunategemea kuanza safari kuelekea Ugweno kwa ajili ya mazishi. Mazishi yatafanyika tarehe 6 Jumapili, na baada ya mazishi Jumatatu ambapo itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 8, familia iliyoenda kuzika itarudi na wazazi baba na mama Msuya kwa ajili ya maziko ya watoto wao wapendwa dada Sia, Dr. Nora na dada Diana. Maziko ya wapendwa hawa wetu watatu yanatarajiwa kufanyika tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya Jumanne itakuwa 8/8. Na kimsingi taratibu ni kwamba tunategemea Jumatatu miili hii ilale nyumbani. Kwa hiyo imeamuliwa kwamba mwili wa dada Sia na Dr. Nora utalala hapa Mbezi kwenye nyumba hii tuliyopo sasa hivi, alafu mwili wa dada Diana utapelekwa Twangoma katika familia yao, familia ya Mageta. Alafu Jumanne tarehe 8 mwezi wa 8 tunategemea wote waombolezaji wa pande zote hizi tatu kukutana pamoja katika viwanja vya golf. Viwanja vya golf kwa ajili ya kuaga na kuwa na ibada ya pamoja. Na baada ya hapo tutaenda kuwazika katika makaburi ya Ununio kwa Kondo. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ambayo imeamuliwa na familia. Tunaomba katika kipindi hiki, msiba ni mzito, bado tuko kwenye taharuki, lakini tunawakaribisha marafiki, ndugu, jamaa na marafiki wote tuungane katika kufanikisha hili na kuwapa heshima ambayo wangependa kuipata kutoka kwetu katika kuwapumzisha katika nyumba yao ya milele. Amebakiziwa watoto wawili pia mabinti. Nechi watoto wawili na yeye pia. Kwa hiyo tuna watoto waliobaki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Watoto 7 kwa ajili ya familia hizi.